Mi ushuhuda wangu ni wa chumvi yenye nilichukua hapo on Sunday.
Aya, ehe.
Hiyo Sunday, ingawa kijana yangu alinipigia simu akaniambia kuna mshirika ameaga dunia kwa chachi yake, nikamwambia tutazidi kuomba. Vile nilienda nikaandika majina nikaweka kwa kikombe na maji na chumvi. Sasa ni Monday nimepigiwa simu, kuna mama alikuwa ameniongelelea watoto wangu, na mnajua watoto wakitoka shuleni leri saa zingine.
Sawa, kukaendaje?
Huyo mama vile alikuwa amesema watoto wangu wataaga juu amekula maembe yake.
Eh. Eh.
Mimi nikamwambia mimi heri
Watoto wako ndio walikula maembe yule mama.
wakiwa wadogo wakitoka shule.
Na akasema watakufa. Eh, ehe.
Sasa baadaye tukakaa baadaye kwa kikombe.
Sawa, ukaandika ukaweka kwa kikombe.
Sasa Monday nilipigiwa simu na wamama watatu.
Eh.
Wakaniambia mama yangu ya mzee ameaga.
Eh.
Na wakaniambia, walikuwa wameniambia Sunday jioni muombe. Nikamwambia tutamzidi kumpeleka kwa mao.
Na ulimwombea?
Mimi nilikuwa nimeweka jina yake kwa maji.
Yaani wewe badala ya kumwombea uliweka kwa hiyo chumvi ya anointing.
Juu nilikuwa nimesumbuka na watoto wangu juu
Na uliweka ukijua unasema aende.
nilikuwa nimesema chochote kitatendeka, kitendeke.
Hawa washirika wa JIC ni hatari. Hawa washirika ni hatari sana. Inua mkono sema kale kachumvi. Okay, sasa akaenda.
Ameenda sasa wananiuliza kama jana waliniuliza kama nitakuja mazishi, nikamwambia sijui, Mungu akipenda nitakuja.
Na utaenda?
I don't know.
Ukisikia Kiingereza imeingia, ujue huyo ni hatari. Why?
Sijui. Mimi niliteseka sana.
You don't want to go? Utaki kwenda.
Sitaki hata kwenda huko.
Ni nyanya yako sasa. Si ni bibi yango yako.
Hapana, ni ya mzee.
Basi ni nyanya yako, ni kama mama yako.
Ni kama mamangu.
Na ndiyo mchawi hiyo area.
Ni mchawi.
Ni mchawi. Na ameenda.
Ameenda. Alikuwa amefura miguu hivi.
Haya, twende. Na ulipoambiwa muombee, uliambia wale utamwombea.
Niliwaambia nitamwombea kama nitawezekana, Mungu akinipatia nguvu.
Lakini sasa wewe saa hiyo hiyo ukaandika.
Mimi nilikuwa nimeandika Sunday vile nitoka hapa.
Na wakakupigia Monday.
Walinipigia Monday saa 9 hivi nikiwa kazini.
Oh, uliandika Sunday alafu kesho yake sasa akasidiwa.
Ikasemekana ati miguu imefura, ati ameanguka mahali. Hiyo Sunday kumpeleka kwa hosi akaenda.
Akaenda hiyo Monday. Na sasa alipoenda wewe ulionaje?
Mimi hata mambo yangu zimepunguka.
Eh?
Zimepunguka isipokuwa ni ya huyo kijana wangu.
Yaani vile alienda wewe ukashukuru.
Mimi nilishukuru juu alikuwa amesema watoto wangu ndio wataenda.
Haya basi mama, asante sana.